Yo, mambo vipi na kuaje wazee? E bana, mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani kama kawa. Tunakutana tena kupitia YouTube channel yetu ya Gami TV Online kwa ajili ya mafunzo ya jinsi ya kuedit sauti, kutengeneza tangazo, kutengeneza jingle ya DJ, radio ama kipindi na mambo mbalimbali. Wale ambao wanafanya podcast pia unaweza ukaitumia Adobe Audition kwa ajili ya kufanya hizi matangazo na vitu kama hizo hapo, so bana. Sasa leo bana, kuna namna hapa nataka tukimbizane nayo, au so bana, kwenye masuala ya kutengeneza tangazo. Kuna tangazo nimepata hapa la mabati. Nishafanya tangazo moja la bati, lakini naona kuna bati wengine wamenicheki mara baada ya kusikia ile tangazo. Hawa jamaa wanaitwa Bati Imara TZ. Nimeshaingiza sauti hapa, nishawaambia wakati tunatengeneza matangazo mara nyingi ukiwa na sound card nzuri, una mic nzuri, tuna rekodi ikiwa mono. Ikiwa katika muonekano huu inakuwa ni mono, au sio bana? Ikiwa stereo basi itakuwa inaonyesha speaker mbili hapa mfano. Kama unavyoona hapa itakuwa ikiwa na sauti ya huku juu na chini, manake hii ni stereo, au sio bana? Yes, kwa hiyo ninavyorekodi nilirekodi mono, nime control Z hapo kurudisha. Sasa kwanza tukishaingiza sauti unajua kuna ile uchafu uchafu fulani hivi, au sio bana? Kwa hiyo tunaanza kufuta ule uchafu tukisikiliza.
Katika ujenzi.
Kwenye masomo mengine nishafundisha namna ya kutoa uchafu kwenye Adobe Audition. Nadhani ni jambo ambalo tayari tushafundisha, au sio bana? Kwa hiyo huku ilikuwa ni namna natafuta namna ya kuanza tangazo langu.
Katika ujenzi watu wengi wanalalamika. Katika ujenzi watu wengi wanalalamika kuhusu bati.
Kwa hiyo nafuta uchafu huu.
Katika ujenzi watu wengi wanalalamika bati ni gharama.
Kama utakuwa unaona naenda speed, utarudi chini kabisa kwenye video zangu huko nimeweka mafunzo namna ya kwanza kabisa kutumia Adobe Audition, au sio bana? Kwa hiyo hapa tunachofanya, nataka nikuonyeshe
Bati ni gharama. Bati zinashika kutu.
faster, tunafuta uchafu kama hivyo.
Bati ni gharama. Bati zinashika kutu.
Hapa unaweka unacholea zako kwenda kulia hivyo mpaka hapa tunafuta.
Bati zinapauka haraka.
Na angalia, nilikuwa natafuta maneno ya kuongea na unakuta gap ni refu sana, labda mpaka hapa tunasikiliza hii na nini hiyo wave hapa
Sasa iko hivi. Sasa iko hivi.
tunaitumia hii, tunafuta huku
Sasa iko hivi.
mdogo mdogo tunatoa uchafu. Ukiangalia hii sauti na hii kazi zinafanana hivi, na hii ni moja tu.
Nisikilize nikupe chimbo. Nisikilize nikupe chimbo.
Okay,
Nisikilize nikupe chimbo la uhakika.
tufute hii hata hii sasa hivi na hapa tunafuta pia basi.
Hawa ni mabati. Nisikilize nikupe chimbo la uhakika. Hawa ni Mabati Imara TZ.
Oh yeah.
Wana mabati original.
Kwa hapa nafuta uchafu faster then
Ya nini ujenge kwa gharama na bati zikutese? Wajanja, wajanja tunatumia wajanja, wajanja, wajanja tunatumia.
hapo tumemaliza kuedit uchafu, kwa hiyo sauti yetu imebaki hivi, au sio bana?
Katika ujenzi watu wengi wanalalamika.
Kilichobaki hapa sasa tunaiweka sauti yetu iende kuwa stereo. Hapa iko mono manake. Kwa uta right click, utakuja hapa kwenye convert kwa wale ambao mnatumia Adobe Audition CC kuanzia 2017 huko nadhani, na kwa hapa una convert kwenye sample hapa type hapa, kama utakuta iko mono utabadilisha, utaweka stereo, lakini hapa kwenye sample rate iko 4000 ni 44,100 au vibana, lakini pia kwenye bit depth hapo tumeweka 32 hiyo hapo, so bana, tunapiga okay.
Katika ujenzi watu wengi wanalalamika.
Hapa iko stereo. Sasa kwenye hizi matangazo bana, wakati mwingine unavyoingiza unakuta kuna uchafu fulani hivi ambao ukisikiliza kwenye hii sound
Katika ujenzi watu wengi wanalalamika kuhusu bati.
hakuna uchafu, lakini kwa uhakika mimi huwa napenda kutoa uchafu noise. Kwa wale ambao mnatumia Adobe Audition unaweza ukaja ukatoa uchafu kupitia dynamic hii ina gate, noise gate unaitoa kupitia gate hii hapa. Utasikiliza kama ndani yako ina uchafu basi utatolea hapa, au sio bana?
Lakini kwa sababu mimi hii ni kazi ya watu nafanya professional na nimeona nitumie gate ya, kuna watu wanatumia wave, mimi natumia FabFilter. FabFilter bana, napenda sana hii FabFilter Pro G. Hii ndo gate ambayo inatoa noise, zile noise ambazo zipo humu. Kwa hiyo kama hivi ukisikiliza, ukiweka huku inakata kabisa maneno.
Ni gharama. Pauka haraka.
Lakini kwa sababu mic yangu haina uchafu, natoa kiasi tu, yani kidogo tu.
Nisikilize nikupe chimbo la uhakika. Hawa ni
Kama hapo napiga okay. Hiyo ni effect ya kutoa uchafu, au sio bana? Lakini pia nakuja naweka effect nyingine kutoka kwenye kampuni ya FabFilter inaitwa De-esser. De-esser. Hii De-esser bwana, kazi yake ni kutoa zile sasa t zile zisichome. Unajua kuna watu ukivaa earphone unasikiliza tangazo kuta linakuumiza masikio. Hii sasa inafanya kazi ya kupunguza zile S na T.
Mabati Imara TZ.
Unaona TZ humo.
Wana mabati original tena kwa bei
Inakamata vizuri mo TZ, unaona, utaona kuna alama zinatokea humo, kwa maana inakamata. Unacheza tu na hii threshold, unacheza na range. Mimi nisha set tayari hapa kwenye range nimeweka 6, kwenye threshold ipo negative 43.
ya kiwandani. Na ukinunua bati kutoka Mabati
Kisikilize zile bati, yani zina sound vizuri, hazimchomi mtu, au sio bana? Nikishaweka hiyo de-esser na kuja sasa kuweka equalizer. Equalizer ambayo natumia pia, unaweza kutumia equalizer ya Adobe Umumu. Mimi natumia equalizer FabFilter Q3.
Imara TZ
Wakati kuna tangazo lililopita nisha iseti tayari, ndio maana kuta inafunguka hivi. Umeona bana?
wanakupa warranty ya miaka 10.
Nimekata bass kidogo, nimeboost hapa bass kidogo, lakini hizi ni box zile ambazo sizitaki.
Mungu akupe nini Mtanzania?
Mfano nasikia
Msauzi kwa
hivyo vimeruzi hivyo, nilikata ili nipate kitu clear zaidi, au sio bana? Kwa hiyo hapa na apply. Yes, sorry. Okay, tunakuwa tumeshaweka effect ya equalizer. Sasa hapa nachokuja kufanya, naweka compressor. Nilishafundisha namna ya kutumia compressor, na compressor hapo mimi naipenda ni compressor kwenye matangazo ya Adobe Audition. Kama hapo unaona sijaweka tiki kwa sababu sipatumii, hapa sijaweka tiki sipatumii. Sasa hapa nimeweka tiki na patumia. Nimesha seti compressor kwenye ratio nimeweka 3, kwenye threshold nimeweka negative 20, lakini kwenye attack 1, kwenye release nimeweka 93, au sio bana? Hapa makeup ambayo ni gain nimeongeza mpaka 6 kutokana na sauti ambayo imetoka. Mfano hapa ikiwa 0, wakati nimefanya hiyo compression, ukiplay.
lini tu bati za chenga chenga kwa bei ya
Tukija hapa tukaongeza kiwango ambacho nimeweka 6 hicho,
23,500 na bati za
unakuta inakuwa ina power zaidi. Kwa hiyo tuna apply, inakuwa tayari imetusaidia kukata zile sauti zilizokuwa zimechomoza na zile za chini zimejitokeza kidogo, au sio bana? Hapa ni faida ya kuongeza sauti kimtindo.
katika ujenzi watu wengi wanalalamika kuhusu bati.
Kwa hiyo ninachofanya hapa tena mimi, na nikishaweka hiyo compressor huwa naweka equalizer. Hii ni equalizer ambayo inapatikana kwenye Adobe Audition. Humu humu nimekata kwenye low kidogo, lakini nimeipa high kwa ajili ya kufanya sauti yangu iwe high, yani ipate uhai fulani, isiwe ina uzito zito.
Bati ni gharama, bati zinashika kutu,
Angalia nikizima na kuplay.
bati zinapauka haraka. Nisikilize nikupe chimbo la uhakika. Hawa ni Mabati
Hii inakuwa kavu sana, lakini nikiwasha inaongeza usikivu fulani mzuri.
Imara TZ. Wana mabati
Kwa mpaka hapo tangazo langu limeisha. Nimeweka effect chache sana, sijaweka ma effect hayo. Kinachofuata hapa ni kuiboost tu hapa, na boost kupitia limiter ya Adobe hii hapa hadi limiter. Nikiboost hapa nimeseti negative 6 hapa, hii iko 6 kwenye kuboost input. Input ni kile ambacho kinaingia, kiboost kwa kiwango cha 6, au sio bana? Lakini kwenye amplitude nimeweka negative 0.1 kwa maana ya huku kwenye hizi hapa. Kwa hiyo nikiapply hapa utakuta hizi zimeenda kwenye ile negative 0.1, zimefika kiwango hiki. Ukisikiliza
Katika ujenzi watu wengi wanalalamika kuhusu bati.
umeona bana. Sasa hii haitoshi kuwa tangazo limekamilika.
Bati ni gharama, bati zinashika kutu, bati zinapauka haraka. Nisikilize nikupe chimbo la uhakika. Hawa
Kwa Kwa mtu mwingine unaweza kumwekea beat ukampa tangazo lake hivyo hivyo, lakini mimi huwa napenda nikishafanya hivyo nakuja kwenye multi-track huko ambako ukibonyeza right click unakuja insert to multi-track, unaweka new, unaandika jina lako vizuri kabisa hapa ni nini nini, tunapiga okay. Tunakuja kwenye multi-track ambako kuna channel ambazo zitakusaidia kuweka beat, kuweka effect, kuweka kila kitu. Sasa nikishafika huku na zoom hii wave yangu. Ukisha zoom wave unaikatakata, yaani mfano kata hapa.
Katika ujenzi, watu wengi wanalalamika kuhusu bati. Bati ni gharama, bati zinashika kutu, bati zinapauka haraka. Nisikilize nikupe chimbo la uhakika. Hawa ni Mabati Imara TZ.
Bana, kinachofuata tumesha edit tayari sauti yetu, tunakuja tunaweka beat instrument. Unaangalia beat zako ambazo wewe unazo unazoziweka beat ambayo itaendana na sauti yako. Unaangalia beat na sauti ambayo umeweka, then
Katika ujenzi, watu wengi wanalalamika kuhusu bati. Bati ni gharama, bati zinashika kutu, bati zinapauka haraka.
kwa tuitumie hii.
Katika ujenzi, watu wengi wanalalamika kuhusu bati. Bati ni gharama, bati zinashika kutu, bati zinapauka haraka.
Huu mstari ni kwa ajili ya kupunguza sauti, ukiweka anakuambia volume. Huu hapa ni kwa ajili ya kupani, yani ipige speaker ya left au right. Kwa hapa najaribu kupunguza sauti hii beat isishindane na sauti, yani tangazo lisikike.
Nisikilize nikupe chimbo la uhakika. Hawa ni Mabati Imara TZ. Wana mabati original tena kwa bei ya kiwandani, na ukinunua bati kutoka Mabati Imara TZ wanakupa warranty ya miaka 10. Mungu akupe nini Mtanzania? Mabati.
Mpaka hapo una save tu beat yako, tangazo lako, then unampatia mteja wako, unaenda unaliboost, unampatia mteja wako, inakuwa imeisha fresh kabisa, au sio bana? Yes, mimi ni Gami D. Unahitaji tangazo unaweza kanicheki pia kwenye 0755 66 59 31, then tukafanya tangazo 0755 66 5931, au kwenye description hapo chini nimekuwekea namba pia, unaweza ukacheki namba hapo then ukanipigia ikawa boom shakalaka ve, au sio bana?